Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu fadilatu Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, katika hikma zake anasema: alhayatu tadur thumma yusabu kullu dhalim bima dhalam wa kullu shamit bima shamat wa kullu musi bima asaa bih la tahzan inna rabbaka a'dalu al-adilin ya'khudhu haqqaka walau ba'da hin fakama tadinu tudan. Fadila Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema alhayatu tadur thumma yusabu kullu dhalimun bima dhalam wa kullu shamitun bima shamat wa kullu musi bima asaa bih la tahzan inna rabbaka a'dalul adilin ya'khudhu haqqaka walau ba'da hin fakama tadinu tudan. Na maana maneno haya, alhayatu tadur, maisha yanazunguka yanarejea tena kwako. Kwa hivyo alhayatu tadur, utaona kitu kimemalizika, la, itakuja itazunguka ikurejelee mwenyewe. Thumma, ikisha, yusabu kullu dhalimun bima dhalam, ikisha itamsibu kila dhalim kwa kile alichokidhulumu, naye atalipizwa na Mwenyezi Mungu. Yusabu, inamsibu na kumfika kila dhalim aliyedhulumu, itamfika kwa kile alichodhulumu, kitamrejea mwenyewe. Wa kullu shamit bima shamat, yani na kila mwenye kulani na kukudhalilisha, kukufanyia jeuri, kukuaibisha mbele za watu, na yeye itamfika siku yake ya kuaibishwa na kulaanika na kulaaniwa. Wa kullu musii bima asaa bihi, na kila alifanya ovu na yeye atalipwa kwa yale aliyofanya ovu, kama alivyofanya yeye naye atafanyiwa. Alhayatu tadur, maisha yanazunguka na kurejelea tena. Kwa hivyo anasema Sheikh Sharawi, la tahzan inna rabbaka a'jalul ajilin, usihuzunike wala usijali, mwachilie Mwenyezi Mungu, sema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Naam, wewe sema hasbi Allah, anatosha Mwenyezi Mungu kunihesabia. Kwa hivyo la tahzan inna rabbaka a'jal ajilin, hakika Mola wako mwadilifu zaidi kuliko waadilifu wote unaojua ulimwenguni. Na Mwenyezi Mungu ya'khudhu haqqaka, ataichukua haki yako akurejeshea mwenyewe, walau baada hin, hata ikipita muda, hata ikipita muda. Fa kama tadinu tudan, anasema kama unavyofanyiwa, unavyofanya na wewe utafanyiwa, kama unavyofanya na wewe utafanyiwa, utalipizwa tu. Na hii kauli kama tadinu tudan inasemwa na watu wengi kwamba ni hadithi, lakini sio hadithi. Hadithi ni dhaifu, na imekuja katika maneno hadithi ndefu ambayo ina udhaifu ndani yake. Anasema albirru la yabla, wema hauharibiki, hauozi. Walithmu la yunsa, na maovu aliyofanya mtu dhambi hayasahauliki, hayasahauliwi. Wadayanu la yamut, na mwenye kufanya jambo lazima naye halitokufa jambo lilofanya baya, lazima atalipizwa. Fakun kama shita, kuwa kama upendavyo kuwa, kuwa mwema au kuwa mbaya yali yako. Kama tadinu tudan, kadri utavyofanya na utafanyiwa. Ukifanya jema utalipizwa jema, na ukifanya jema utalipwa jema, ukifanya baya utalipwa baya. Na Mwenyezi Mungu. Na hii kauli nyingine pia inasema kadhalika, aljazau min jinsi al-amal. Hii ni sahih bi'tibari maana, ni sahih, lakini sio hadithi. Aljazau min jinsi al-amal, na wewe unalipwa jaza yako kwa mujibu wa amali uliyofanya. Naam, lakini katika Qur'ani yenye kuleta maana mfano wake tunaona katika surati Naba unasema jazaan wifaqa, Ni jazaa yenye kwenda sambamba na kazi waliofanya kufuri yao na ushirikina na dhulma zao, basi watapata jaza yao motoni, adhabu kwa mujibu wa vitendo vyao. Jazaa wifaqa fi shar. Ama katika khair, hal jazau lihsan illa lihsan, jazaa ihsan utapata ni ihsan tu. Kwa hivyo na hii kama tadini tudan, kuna riwaya kama anavyosema Malik ibn Dinar amesema kauli hii kama tadini tudan ni maktubun fi Taurat, imeandikwa kama tadini tudan, wa kama tazrau tahsud, kama unavyolima na utavuna hivyo hivyo. Kwa hivyo binadamu ajichunge namna amali zake anavyofanya. Mwenyezi Mungu si mzee mkumba kama anavyosema, na Waarabu pia wanasema Allahu yumhil wala yuhmil, Allahu yumhil wala yuhmil. Yumhil yani Mwenyezi Mungu anakupa muhula, anakupa muda tu, labda utatubu, labda utarejesha haki za watu ulizowadhulumu, labda utafanya hivi, kama hujafanya. Kwa hivyo la yuhmil, yeye hapuuzi jambo, lazima atalipa aljaza min jinsi al-amal. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atamlipiza yule aliyofanya baya kwa baya lake, ikiwa si duniani basi akhera. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu a'dal adilin. Hadha wallahu a'lam.